Ambayo yananihusu katika hizo tuhuma, maana tuhuma haina uhalisia. Unapotuhumiwa haina maana ya kwamba uko guilty moja kwa moja, no, haiko hivyo. Ni juzi tarehe 2, tarehe 1 tuliitwa halmashauri, kitu kama hicho. Nilipokea mwaliko kama mgombea. Kuna presi ya kuzungumza na wanahabari juu ya uchaguzi. Mimi nikatoa maoni ya scenario nzima ya zoezi la uchaguzi lilivyofanyaje, lilivyofanyika. Umeelewa eh? Baada ya hapo ndio chama kikakaa. Mimi sikuitwa na chama kwamba kwa nini umeenda kwenye press ukazungumza kwamba wewe bwana, kwa nini umeenda kuzungumza na wanahabari? Umeelewa? Nienda pale mimi kama mgombea. Umeelewa? Kuzungumza yale ambayo nimeyaona, ya nimeyapitia. Sawa. Hiyo ikawa ni moja ya sababu ya chama kini. Lakini nilitaka mimi wangefanya vizuri kama kuniandikia barua ya kunihoji, alafu mimi ile barua niijibu. Yale majibu ya barua ingekuwa yaridhishi, ngazi inayofuata ingehusika ya nidhamu. Umeelewa? Ingeweza kupata picha nzuri. Lakini tuhuma zingine ni kwamba mimi nimewauza wagombea. Ile awali ambayo nilizungumzia. Sasa mimi nahusika vipi kuuza wagombea? Mimi si katibu wa jimbo. Mimi ni katibu wa chama mstaafu ngazi ya mabaraza mkoa. Sihusiki katika kuratibu, na husika katika kukisaidia chama kupata ushindi maeneo yote ambapo mimi nipo. Sijui naeleweka vizuri. Sasa hawa nane walijitoa, mimi nilikuwepo. Mimi mwenyewe niliinguliwa. Sasa nawezaje mimi kurubuni chama hapa? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo vina nipa mashaka. Mwelekeo wangu wa kisiasa, baada ya wiki moja nitawaita waandishi wa habari. Naomba niwe na promise na hilo, sababu nitaandika barua ndani ya chama kuomba taarifa rasmi, unaelewa, ya kilichotokea, sababu amekaa kikao ambacho si halali. Nitaiandikia barua ofisi ngazi ya, kwa sababu imekaa ngazi ya jimbo, mimi nitaiandikia ngazi ya mkoa ambao ni ngazi ya juu ya jimbo, kama rufaa ya adhabu ambayo ya kusimamishwa mimi. Lakini pia kutakuwa kuna nakala ambayo nitaenda kwa katibu mkuu taifa, kanda pamoja na mkoa na jimbo husika, na nakala yangu nitabaki nayo mwenyewe ili kuwa na reference. Mwelekeo wangu mimi nitatoa taarifa rasmi, maana ndugu wanahabari na nyinyi mnatiatia chumvi. Baada ya wiki moja tutakaa, baada ya hiyo taarifa nitatoa mwelekeo wangu.